Lakini mjue tuna mpango wa kujenga hapa magereza.
Tumepata kiwanja.
Maana kuna watu waliniambia siku moja nilienda kwenye mkutano, nikawa nasema jamani, Mama Samia oye! Tumepata fedha za kujenga mochwari. Watu wote wakaweka mikono chini. Hamna mtu alishangilia. Kwa hiyo unaposema pia tumepata fedha kujenga gereza,
Magereza huyo.
Huyo nyuma hapo. Mmeona kitu hicho? Tunajenga gereza hapa na kiwanja tumeshapata Kirungurungu.
Kirungurungu. Kirungurungu.
Oh, Kirungurungu.
Ndio Kijape huko.
Eneo la Kijape pale tumetoka jana. Tutajenga pale gereza kubwa ambalo litahudumia sasa wilaya Simanjiro. Kwa sababu najua pia wako watu wengine uraiani kukaa huko hawataki. Nyinyi msione hivi, wako kabisa. Hata saizi ukipita mtaani kuna mwana kabisa hivi huyu kweli anama kukaa uraiani huyu. Yaani kuna watu hawataki kukaa uraiani. Sasa lakini kuna watu wengine pia hata kwa ndugu zao hawataki. Serikali imesema isiwe shida. Tunajenga majengo maalum. Tukikugundua kwa mujibu wa sheria zetu wewe umegoma kukaa uraiani, tunakusaidia kukaa kwenye maeneo salama ya serikali. Utakula bure, utalala bure, umeme bure, maji bure, na kazi utafanya, kwa sababu hata kwenye maandiko imesema asiyefanya kazi tumemaliza, tunapata gereza. Sasa kule ukifanya fujo kule, vijiadhabu vidogo vidogo hivi kule huwezi kuviepuka. Mpaka pale utakapogundua wewe sasa umemisi uraiani na ukienda utakaa kwa nidhamu, basi wataalamu watatuambia jamani, huu sasa arudi uraiani, ni raia mwema, unarudi kuja huku kuendelea kulijenga taifa.